Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema acha kulia, acha kuhuzunika, songa mbele. Ni somo zuri sana ambalo litakusaidia kusonga mbele katika maisha yako, na utafika mahali pale ambapo Mungu amekusudia katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema acha kulia, acha kuhuzunika, songa mbele. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 3:7-9, Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli. Walilia sana, walikata tamaa, walichoka. Sasa Mungu akawa anazungumza neno muhimu sana ambalo anazungumza na maisha yako leo. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Yesu anakupenda sana wewe, na Yesu anasema uache kulia. Ameyasikia maumivu yako, ameona wanaokutesa, ameona wanaokudharau. Mungu amesikia. Sasa Mungu anataka usonge mbele. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, unachotakiwa kufanya, sema na moyo wako, uambie moyo wako usilie tena. Mungu yuko pamoja na wewe, anajua shida zako. Yesu ni kimbilio lako. Yesu hajawahi kukuacha wala hajawahi kuficha uso wake kwa ajili yako. Yesu, usilie tena. Yesu ni ngao yako. Yesu ni mwamba wako katika hali zote. Yesu ni tumaini lako. Usikubali kupoteza ili tumaini, bila kujali unapita mahali gani. Yesu ni tumaini lako. Yesu ni yote katika maisha yako. Acha kuhuzunika, acha kulia. Ni jambo gani gumu ambalo Mungu aliwezi? Nani amekwambia Yesu ayaone machozi yako? Yesu anaona machozi yako. Inawezekana ndoa imevunjika au kuna mateso katika ndoa. Inawezekana ndugu zako wanakucheka, marafiki zako wanakukimbia kwa sababu ya madeni yanayokuzunguka katika maisha yako. Inawezekana watoto wanakuliza, hawaendi katika utaratibu wa Mungu. Inawezekana umefukuzwa kazi au umezulumiwa mali na kuachwa mali ukiwa ukia, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kulia peke yake au kuhuzunika peke yake haileti mabadiliko katika maisha yako. Ndio maana Mungu anakusisitiza songa mbele, songa mbele. Mungu anaambia wana wa Israeli waendelee mbele, waache kulia, waache kuinama, waache kukata tamaa, wasonge mbele. Kuna mambo matatu yatakusaidia sana ili uweze kusonga mbele unapokutana na mambo magumu au katika hali yoyote ile inakupelekea huzuni katika maisha yako. Jambo La kwanza, usiangalie kile unachokiona kwa macho, bali angalia kile Bwana alichosema. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi 6:12 mpaka 16, Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea Gideon akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon aliangalia familia aliyotoka, aliangalia maisha yake, aliangalia mateso anayopitia, yakampelekea kukata tamaa. Lakini Mungu anazungumza naye kupitia kile ambacho Mungu alikisema, ambacho Gideon alitakiwa kukiangalia hicho. Mungu akimwangalia Gideon anamwona mtu shujaa, mtu jasiri. Lakini kwa sababu Gideon alikuwa anaangalia maisha yake, mateso anayopitia, watu wanavyosema na kadhalika, ilibidi ajifiche. Akapoteza kile kitu kikubwa kwenye maisha yake. Huzuni ikapata nafasi katika maisha yake. Lakini ukianza kuangalia kwa namna ile ambayo Mungu anataka uone, utaanza kuiona nafasi uliyokuwa nayo, kwamba wewe ni mtu shujaa, wewe ni mtu mwenye nguvu sana, wewe ni mtu ambaye unaweza kufika mbali kwenye maisha yako. Kwa hiyo cha kwanza, jifunze kuangalia kama Bwana anavyoangalia. Jambo la pili, usisikilize kile watu wanasema juu yako. Wewe ni shida katika ndoa. Mtu mwingine anaweza kusema wewe hautaolewa, au wewe hautaoa, wewe hautafanikiwa hata tukupe mtaji kiasi gani, na kadhalika na kadhalika. Usisikilize hivyo vitu. Sikiliza kile Mungu anachosema. Kumbuka, Mungu ndio msemaji wa mwisho wa maisha yako. Kile alichosema ndicho Mungu anachokiangalia na kukifuatilia. Kwa hiyo wewe angalia kile ambacho Mungu amesema. Sikiliza kile ambacho Mungu amesema, kifuatilie hicho. Usisikilize watu wanavyosema. Watu hawakujui wewe, hawajui hatima yako, kwa sababu nao wanaangalia kwa macho, wanasikiliza kwa masikio haya. Jambo la tatu, Mungu anasema pale wewe unapoishi katika kile alichosema. Gideon alipotambua kwamba yeye shujaa, Mungu alisema naye vitu vingi sana. Kwa hiyo siku zote unapotambua kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako, ukaamua kuishi, basi uwe na uhakika hali ya huzuni, hali ya vilio vitaondoka kwenye maisha yako na utapata ushindi ambao Mungu amekusudia. Ndio maana Mungu hakuwa na mashaka alipomwambia Musa, waambie Wanaisraeli wasonge mbele, kwa sababu anajua nini kinaenda kuwatokea adui zake. Na wewe hivyo hivyo, Mungu anapokuambia sasa acha kulia, futa machozi, songa mbele, amua kusonga mbele. Unapoanza kusonga mbele, utaona Mungu akijifunua kwa namna tofauti sana. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie. Usilie tena, usihuzunike tena, futa machozi, songa mbele.